Sehemu ya familia yetu kubwa sana ya Dream Online TV ambayo inapokea taarifa na kupata taarifa kutoka kote ulimwenguni. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kujaliwa kuweza kujuza taarifa zetu hizi, na nikukaribishe sana uweze kufahamu taarifa ikiwa ni moja kati ya taarifa ambazo pia zimeweza kujiri. Lakini leo ikumbukwe ni mchezo wa Simba dhidi ya Alliance wakiwa kule Mwanza, ambako atacheza kwenye dimba lile lile ambalo alicheza dhidi ya Mbao Football Club CCM Kirumba, wakapata ushindi wa goli 2-1 kwa tabu kutokana na mvua zilizonyesha kunako jiji la Mwanza. Kwa hiyo pia tunasubiri kuweza kuona saa 10 za jioni kuhusiana na pambano hilo ambalo pia limeanza kuwa na vuguvugu la hapa na pale, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo mwalimu namzungumzia Sven Vandenbroeck atakavyokipanga kikosi chake, ambako Shiza Ramadhani Yahya Kichuya miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili, akiwa ni mchezaji wa mwisho kufanyiwa usajili, lakini pia akifuatiwa na Luis Jose Miquissone ambaye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuweza kusajiliwa. Sasa kutokana na hicho kwamba kocha atabadilisha mfumo na kuweza kuona kwa namna gani ya kutumia, kwa hiyo huenda Shiza Ramadhani Yahya Kichuya akapata nafasi ya kuanza ama Luis Jose Miquissone ambao walionekana kuwa kwenye mazoezi ya upande wa Simba Sports Club. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema ataingia katika mchezo huu wa leo kwa mfumo wa 4-3-3 dhidi ya Alliance School Boys, ambako Alliance inawaalika vinara hao wa ligi kuu ikiwa haijawahi kupata matokeo mazuri katika mechi mbili walizokutana, wakipoteza yote, ikiwa awali ni kwa mabao 5-1 uwanja wa Taifa, kisha kulala 2-0 kunako dimba la CCM Kirumba kunako mchezo wa mwisho waliokutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo leo anaingia kwenye mchezo huu Alliance weli wakiwa nyumbani, lakini wakiwa wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya pia ya mara ya mwisho kukutana na Simba kwenye michezo miwili waliokutana wakifungwa goli 7-1. Lakini pia wana kumbukumbu mbaya pia kwenye mchezo wa mwisho wanakutana na Simba. Simba waliweza kufanikiwa kushinda goli 2-0 kipindi hicho akiwemo kina Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, kina Manuliano Ilioko. Ndio mchezo wa mwisho ambao uliokutanisha Alliance pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba tokea katika jiji la Dar es Salaam. Lakini leo wakiwa wamesafiri na wako pale Mwanza tangu kwenye mchezo ambao na watakipiga dhidi ya Alliance, ambako utakuwa ni mchezo pia ambao utakuwa ukishuhudiwa na mashabiki lukuki ambao wanatamani kuona Simba ikipata ushindi, ambayo imejikita kileleni ikiwa na pointi zake 38 ambazo walizipata baada ya kuweza kushinda mchezo wao dhidi ya Mbao Football Club, ambako ulikuwa pia ni mchezo mgumu kutokana na mazingira ya uwanja. Lakini leo pia Simba naamini wakiwa wanaomba uwanja uweze kuwa salama kwa ajili ya kulionyesha kandanda safi, lakini Alliance pia naamini na wenyewe hawawezi kuombea dimba liwe baya ama bovu. Akizungumza kabla ya mazoezi yao ya mwisho ya jana, ambako amesema mbali na kuamini timu yake itafanya vizuri, lakini anafahamu vizuri mechi hiyo itakuwa ngumu kama mchezo mingine iliyopo. Amesema vijana wake aliokuja nao jijini Mwanza wako fiti isipokuwa majeruhi Mzamiru ya Kazini Selembe, Miraji Athumani pamoja na Deogratias Kanda. Amesema Kagere amemaliza adhabu yake, lakini siwezi kueleza zaidi kwa sababu timu ina wachezaji wengi. Kimsingi amejiandaa kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo, au ambaye amesema Mbelgiji huyo, anamzungumzia Patrick Lwadik, anamzungumzia Sven Lodewijk Vandenbroeck ambaye yeye anakiongoza kikosi hicho kunako mchezo mwingine tena ambao wamepewa dhamana ya kuweza kuiongoza Simba tangu ambako ameweza kusaini mkataba na kuweza kutoa nchini, ambako hata hivyo kocha huyo amefafanua kuwa bado hajawa na kipa namba moja na kueleza kuwa mazoezi hayo ambayo ameweza kuyafanya yataongezea kitu katika maandalizi ya mwisho, ambako imetengeneza mazingira pia ya siku za hivi karibuni. Kikosi chake kilichoanza kwenye michezo karibia mitatu ya mwisho, ameanza Beno Kakolanya, benchi akiwa ni Aishi Salum Manula ambaye hajacheza kwenye mchezo wowote tangu alivyocheza kwenye mchezo wa watani wa jadi kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambako baada ya hapo kulikuwa na kelele za mashabiki ambazo ndizo zilozima kuendelea kupangwa. Kwa hiyo kumekuwa na nguvu kubwa pia kwenye hilo. Tunaenda kufanya mazoezi ya mwisho ambayo naamini yatatusaidia na kuongeza vita kuelekea mechi hii ya leo. Kwa hiyo naamini vijana wanafuata maelekezo ili kwenye mchezo huu tuweze kufikia malengo haya, alisema kocha Sven Vandenbroeck ambaye anafanikiwa pia kupata nafasi ya kukiongoza kikosi cha Simba ambacho kiko kileleni, ambacho aliachiwa jukumu hilo na Patrick Aussems Uchebe ambaye Ni shughuli pevu kwelikweli ambayo itashuhudiwa kuweza kuona kama nani atapata ushindi katika pambano hili. Je, atakuwa ni Alliance ama Simba Sports Club ambaye wote kwa pamoja ni miongoni mwa timu. Alliance wakitamani kujinasua kwenye nafasi za chini, kupambana kuweza kufanya vizuri, lakini pia Simba wakitaka kuendelea kujikita zaidi kileleni kutokana na matokeo ambayo wameendelea kuyapata, lakini pia kwa kuendelea kuzifukuza timu ambazo zinawakaribia kwenye nafasi zikiwemo timu za Azam, Coastal Union, lakini pia baadhi ya timu zingine mbalimbali. Hawana wasiwasi sana na Young Africans ambao hawajapata matokeo mazuri kwenye michezo miwili ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza kunako dimba la Taifa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi yao, walicheza dhidi ya Kagera Sukari ambako walifungwa goli 3-0. Mchezo mwingine wakacheza dhidi yao na Azam, ulikuwa mchezo wa mwisho hiyo jana, wakapigwa goli 1-0, goli alilolifunga na Alisson Somtoni alipewa kadi nyekundu baadaye, baada ya kucheza mchezo ambao ulikuwa sio kiungwana, sema kweli. La baada ya hapo shughuli ikakamilika na dakika 90 zinakamilika, wanaibuka na ushindi Azam na kuendelea kujikita zaidi katika nafasi mbalimbali ambazo wameendelea kuwa nazo, kwa maana kwamba kuendelea kujiimarisha. Kwa hiyo naamini Simba wenyewe pia hawatakuwa na masiara kwenye hili, ambako Ligi Kuu Soka Vodacom itaendelea hii leo saa 10 za jioni katika dimba la CCM Kirumba, ambapo ambao pia Alliance Football Club watakuwa wanawakaribisha mabingwa watetezi Simba Sports Club na vinara wa ligi hiyo. Lakini pia wanajiuliza, je, mnyama Simba Sports Club atachukua pointi zote kutokea mkoani Mwanza ama Alliance tamsimamisha mnyama Simba Sports Club? Saa 10 za jioni ndio itakayoleta majibu. Dakika 90 zitaamua kile ambacho kitatokea kunako pambano hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa pande zote, nikizungumzia upande wa Azam, lakini pia upande wa Alliance ambao wenyewe pia ndio wenyeji wa pambano hili. Kwa imani kubwa ni kwamba watajitokeza kwa wingi kuyakiniza, lakini pia kushabikia kuweza kuona ni kwa namna gani nani atakayepata matokeo mbele ya mwenzake. Je, ni mwenyeji Simba ambaye ametokea ama amesafiri pia kutokea Dar es Salaam kumfuata hadi pale Mwanza ambako mwenzake Mbao alishapata adhabu na akakubali kichapo bila ya lawama wala fadhaha yoyote. Waziri Junior ndiye alikuwa mfungaji wa bao pekee la Alliance siku hiyo, lakini upande wa Simba alikuwa ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Hassan Dilunga ambaye alipata nafasi ya kuweza kupiga bonge moja la shuti nje ya 18 ambako akaipa Simba goli la uongozi, na baadaye pia Jonas Gerard Mkude kiungo akaweza kumalizia pasi safi kabisa iliyotokea kwenye kona huku ya Ibrahim Ajibu Ibra Kadabra ambao wote walipata nafasi ya kuanza kwenye mchezo huo uliokuwa muhimu sana, na hivyo ni kwamba Simba wenyewe wanaingia kwenye pambano hili wakiwa kabisa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi kwenye dimba hilo hilo la Mwanza, lakini wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuchezea uwanja ambao haukuwa rafiki kwao, na kitu ambacho pia kimekuwa na sababu nyingi, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo mvua zimeendelea kunyesha. Hakuna wa kumlaumu, lakini hiyo ndo ambayo ilikuwa. Kwa hiyo tutasubiri kuona pia Alliance pamoja na Simba wakiwakaribisha, ambako Simba ni wageni kwenye pambano hili, lakini wakitamani kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuendeleza rekodi, lakini pia kuendelea kujikita kileleni zaidi, na endapo kama watafanikiwa kushinda hii leo, maana yake kwenye pointi 38 wataongeza pointi 3, wanakuwa na pointi 41, watakuwa wamehama kwenye ule wigo wa pointi 30 30, sasa watahamia kwenye 40 na hii itakuwa sasa ndo safari nyingine tena ya kuelekea kwenye kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kusajiliwa kwa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kumetajwa kwamba huenda leo mwalimu akampa nafasi katika kumuona naye pia analipi, lakini kuna hatihati pia za kuanza kwa Luis Jose Miquissone, huenda mwalimu akampanga hii leo akaanza kwenye mchezo huu ambaye pia hajapata nafasi ya kuanza moja kwa moja tangu alipoweza kusajiliwa, na mwalimu amekuwa akijaribu mfumo kila mara, na ikiwa dirisha dogo la usajili ikiwa limefungwa Januari 15 katika klabu ya Simba na Young African na Azam zenyewe zikiwa zimeshika ukubwa wa usajili kutokana na majina ya wachezaji wao waliowasajili. Usajili huu unakuwa ni mahususi kwa ajili ya kuziba mashimo ambayo yanaonekana katika baadhi ya michezo, hivyo benchi la ufundi kwa huwa wanaangalia sehemu chache ili kupata wachezaji wengine. Kwa upande wa Ulaya huko, wakati timu zikicheza huku mtu anaangalia namna timu inavyocheza kwa kila mchezaji performance.
Ikiwa ni performance circulation, lakini huku ama huyu anakuwa anafanya uchambuzi wa kila mchezaji, lakini pia anaweka data ili kujua namna ambavyo dakika alizocheza na vitu vingine. Kwa yule ambaye anaonekana ana shida kidogo, basi anapewa mazoezi maalum ili kufikia pale wanapopataka. Pia kuna mwingine ambako anakuwa anafuatilia wachezaji wanaokuja, yani kwamba wanaotakiwa, lakini ili kujua sehemu gani kuanzia nyumbani. Hapa imekuwa ni kama try and error, kujaribu na kukosa, kwa sababu hatuna watu maalum ambao wanakusanya data za wachezaji ambao tunawatafuta, lakini wanapokuja hapa wanashindwa kuonyesha, mwishowe wanaondoka. Simba waliwaleta wa Brazil, lakini tumeona hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza, huku Wilker da Silva akiachwa. Sidhani kama ufuatiliaji ulikuwa mzuri kwake, na hayo ndiyo makosa yenyewe ambako usajili uliofanyika ni mbwembwe tu. Lakini kwa mfano huyu mchezaji wa Luis wa UD Songo tayari alikuja na ameshatua Tanzania kwa ajili ya kucheza, lakini ghafla kisa pesa akaenda zake Simba. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu uwezo wake ni mzuri na akizoea mazingira anaweza akawa bora, lakini mahitaji yalikuwepo kwa kocha mwenyewe ama ni uongozi tu uliamua kuweza kumsajili. Hata usajili wa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya na mambo matatu ndani yake, kwani sio jambo dogo yeye kurejea Tanzania wakati tayari alishaanza kufunga njia ama kufungua njia za kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Jambo la kwanza ni kujiuliza kuwa Kichuya huko alipokuwepo alichokwa. Jambo la pili, sasa hivi yupo katika hali gani? Kama alikuwa hachezi na ni tatizo kubwa, sielewi kwa kiwango gani alishawishi ama alimshawishi mwalimu. Jambo la tatu, Kichuya anaweza akawa amerejeshwa Simba na kusaini mkataba kwa sababu tu ni mtoto wa nyumbani, amecheza kwa kiwango kikubwa mpaka anaondoka, lakini sasa hivi atakuwa na changamoto kwa sababu anacheza na namba ile Hassan Dilunga, Deogratias Kanda, wote wapo katika kiwango kizuri. Ukija kwa upande wa Azam kwenye dirisha hili dogo, unaona kabisa wamefanya usajili ambao kwa kufuata mapendekezo ya kocha wamesajili wachezaji wawili tu katika eneo ambalo wao wenyewe wameona wanahitaji nguvu. Pia kwa usajili huu rahisi sana kukopi na wenzao tofauti na kama wangekuwa wamesajili wachezaji wengi, kwani ingewasumbua, ambako hata benchi la ufundi kuhakikisha wachezaji wanaingia katika mfumo. Mapacha wa Simba hapa mnazungumza Yanga, wao wana kazi kubwa ya kufanya kwa kumaliza round zinazokuja, kwa sababu wamebadili kocha, wakati ambao unasema unaweza ukawa sio sahihi. Kocha huyu mpaka aje kuzoea mazingira, presha ya mashabiki inaweza ikamchukua muda kidogo, lakini pia hata wachezaji wao ambao wamechukua nao ni tatizo, hasa katika eneo la ushambuliaji. Wana wachezaji takriban watano ambao wote ni wapya. Vile vile pia ni tatizo lingine katika utafutaji wa wachezaji. Utashangaa mtu kama Yipe Jimen haaminiwi katika kikosi hicho. Kama haaminiwi kwa kucheza dakika 90, inamaanisha kuwa jambo la Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima amerejea na moja kwa moja ameingia katika kikosi cha kwanza, inaonekana na uzoefu wake wa soka la Bongo Mkwasa amemzoea, kwa hiyo ni jambo la kawaida kwake. Uwezo wake haujapungua sana, kwani anajua namna ya kuchanganya miguu yake na kuwafanya mashabiki wa Bongo kulitaja jina lake wanapokuwa wapo majukwani. Naweza kusema usajili wa Bongo ni try and error, kwa sababu wachezaji wetu wanasajiliwa na mbwembwe, lakini baada ya muda mfupi wanaondoka tena kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa hawana msaada. Na mpaka sasa pamoja na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kuendelea kusifiwa na mashabiki, lakini bado hajawa msaada kwenye kikosi cha Young Africans kwa kufungwa michezo miwili mfululizo. Mchezo niliokutajia wa kwanza kabisa na Kagera Sugar kichabangwa goli 3-0, lakini mchezo uliofuata na Azam dimba hilo hilo la Taifa, Azam wakiwakaribisha wakaweza kuwapiga goli 1-0, goli alilofunga kupitia kwa Anton Sonso kwenye ambako Sonso mwenyewe amejifunga, lakini amepata kadi nyekundu na Azam wanafanikiwa kupita ama kushinda kwa goli hilo 1-0. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hayo ndio matokeo na naamini yanaweza sasa ukayapatia tafasiri kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo kwa sasa kabla ya mchezo wa Simba, Simba anaongoza akiwa na pointi 38. Anafuatiwa na Azam mwenye pointi 32, Coastal Union na pointi 30. Nafasi tatu za chini ni Mbeya City, Singida United pamoja na Ndanda Football Club, ambako Young Africans mwenyewe anashika nafasi ya 8 baada ya kucheza michezo yake 10 Baada ya kucheza michezo yake 14 ana pointi 25. Nikutakia wakati mwema. Pambano la Simba ni hii leo saa 10 za jioni kunako dimba la CCM Kirumba, ambako anakaribishwa na Alliance Football Club, ambako ni moja kati ya michezo inayosubiriwa kwa hamu kwenye dimba lile lile ambalo Simba aliweza kumwangamiza Mbao Football Club, ndiko ambako anakutana na kuweza kufanya tathmini kuona nani atakayeibuka na ushindi. Je, ni Simba kujiongezea wigo, ambako Alliance wanaocheza naye, Alliance iko nafasi ya 13 akiwa amecheza michezo 16 akiwa na alama 20. Hali yake bado sio nzuri sana katika msimu huu, ambako ikitazama Simba wao wana tofauti ya mchezo mmoja dhidi ya Alliance, na leo Alliance anaongeza mchezo wa 17, Simba akiongeza mchezo wa 16. Lakini goal difference 25 kwa Simba, ambako ni uwiano mzuri sana kwenye hili. Simba leo wataanza na wachezaji wa aina gani? Nafasi unayo pia kuweza kupredict ama kuweza kutabiri kwamba mwalimu ataanza golini na mchezaji gani, lakini pia kikosi chake itakuwa cha aina gani kunako siku ya hii leo. Mimi naitwa Kevin Nova, ungana nami tena baadaye kunako taarifa zingine za kimichezo ambazo tutakuwa tumefumbata, lakini baada ya hapa na taarifa nyingine tena nitakuletea kikosi, lakini pia tutakuwa live moja kwa moja katika mchezo wa Alliance dhidi ya Mbao Football Club kuweza kukuletea matangazo hayo ya moja kwa moja kutokea jijini Mwanza.